Jamani, jimbo la Kinondoni mbunge ni Abbas Tarimba. Uongo kweli?
Kweli.
Diwani wa kata Tandale ni nani? Hakuna diwani mwingine mpaka 2025 Mungu akipenda.
Kweli baba.
Leo unaanza unaita kikao, unaita watu wa ovyo ovyo.
Sema baba, sema.
Hatujengi chama. Watu wapo kwa maslahi yao binafsi.
Kweli. Kweli baba.
Wasubiri muda ufike, afu tukutane kwenye box. Niambieni ukweli. Niambieni ukweli. Uongozi unaitwa na Mungu. Uongo kweli?
Kweli.
Mungu akisema wewe kiongozi unakuwa. Mungu akisema no no.
No. Kweli.
Ushapambana miaka 20, ushastaafu. Ukalea wajukuu zako. CCM oye. Wasituharibie chama chetu jamani.
Kweli.
Ndugu zangu naombeni, wasiharibu chama chenu. Muda ukifika hata atumia wachukue fomu. Sio wakati umefika, sio demokrasi. Sasa hivi kazi ambayo tunayo ni kujenga chama. Sawa jamani?
Sawa.
Kuingiza wanachama wapya, kuhakikisha kwamba tuna wale ambao hawatungi mkono watunga mkono, tufanye kazi sisi watu wa serikali, kazi zionekane. Ona hii kazi kweli imefanyika. Chama kimefanya kazi, watu watavutika, wataingia kwenye chama chetu. Na ikifika wakati wa uchaguzi tutashinda tu. Sasa mwenyekiti, nikupongeza sana. Nikupongeza sana na viongozi wa kata niwapongeze sana, mfanye kazi, fanyeni kazi.
Pigeni kazi.
Na sisi tutawaunga mkono pale mnapofanya kazi.
Sawa. Tushike mkono baba.
Hatuwezi kuwaacha hata mara moja.
Tushike mkono.
Tunataka chama hiki kivuke, chama kipate utaratibu, na mwisho wa siku chama kifike kwenye malengo yake ya kushika dola. Hatuwezi kushika dola tukienda msamba.
Kweli.
Sawa jamani, wengine hata waishi Tandale, sio wanaishi wapi huko? Wanakuja kutuharibia tu kata yetu hii.
Anapapenda.
Awe basi aje huku. Hapo asubiri muda ukifika. Asubiri muda ukifika afu tukapambane pale kwenye ukumbi.
Kweli.
Tuone kama yeye kweli mwanamume kweli. Tutamuona pale, asizimie tu pale.
Tutakupepea.
Tutampepea. Ndugu zangu, nimeona hapa takwimu chama, lakini bado tuongeze nguvu. Nyinyi hiki chama kina wanachama wengi mno na tunategemea hao wote waingie kwenye chama cha kwenye jumuiya ya wazazi. Uongo kweli?
Kweli.
Iwe jumuiya ya wanawake, iwe jumuiya ya vijana au chama, au waingie kwenye wazazi. Wengine washafika umri mkubwa. Nimeona hapa semina. Semina ziendelee. Semina ziendelee kwa sababu gani? Kwenye yani elimu haina mwisho. Kila siku tunajifunza, hamna mtu ambaye anajua kila kitu. Na nikiangalia sura wengi sio wapya, ila mambo yanabadilika. Mwenezi wangu Mustafa hapa amesema amekaa benchi miezi 6 tu anaanza kusahau. Malezi bora kwa mtoto
Faraja
anajua yale ya paka mzee acha.
Hamna. Sasa hivi tumehama huko.
Tayari sisi na wakati tumehama, sasa tuko kwenye digitali, si ndio? Mtoto ukimlea vizuri na wewe mzazi baadaye anakuja atakusaidia. Sawa jamani?